Na mtazamaji, hatimaye furaha kubwa kwa naibu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Bi Martha Karua baada ya muungano wa Azimio sasa hivi kuweza kumchuja kiongozi huyu katika timu ya mazungumzo ya pande mbili na kuweza kumteua mkaribu huyu wa Martha Karua kutoka kwa chama cha NARC Kenya. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kabla tuendelee. Mtazamaji, tukumbuke awali Martha Karua alitolewa katika timu hiyo ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika mazungumzo ya pande mbili, na sasa hivi inaonekana kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kufanya marekebisho ya dakika za mwisho kwa kumkana Isabella Githinji, kiongozi wa muungano huyo, siku chache tu baada ya kutambulisha timu zao za kiufundi ambazo zilinuia kusaidia kamati za mazungumzo zenye masuala ya kisheria. Muungano huo ulitoa taarifa ambayo ilitolewa na ripoti ambayo iliripotiwa katika gazeti la The Standard Jumapili. Taarifa hiyo ilidokeza kuwa Isabella Githinji hatashiriki tena mazungumzo hayo ya pande mbili na nafasi yake kuchukuliwa na Lynn Ngugi ambaye ni mshiriki wa karibu wake Bi Martha Karua, kiongozi wa chama cha NARC Kenya. Chanzo cha mabadiliko hayo hakijulikani kwa sasa. Hata hivyo, baadhi ya vyanzo vinavyoaminika vimeeleza kuwa huenda kukawa na mfarakano ndani ya kambi hiyo katika kuelekea mazungumzo hayo. Mabadiliko haya yanakuja kabla tu ya mkutano unaotarajiwa na serikali ya Kenya Kwanza ya Ruto ambayo imepangwa kufanyika siku ya kesho. Ni muhimu kutaja kwamba Jeremiah Kioni, katibu mkuu wa Jubilee Party, angehudumu kama kiongozi wa timu hiyo na kwamba wanachama wake watajumuisha Adam Zolo, Zainab Bakar na Lynn Ngugi. Wanachama wawakilishi wa Kenya Kwanza kwenye timu za kiufundi watakuwa wakili anayeitwa Muthoni Thiankolu, Linda Musumba, Nicky Bigeti na Duncan Ojwang. Watu hawa wataongozwa na Muthoni Thiankolu. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti kama hizi kila siku.